Karibu unatazama Mbeya News Media.
Kesho. Leo tunasoma mstari toka mstari ule wa 14 mpaka ule wa 15. Lakini kesho tutasoma 17 mpaka 10, mpaka ule mstari wa 21. Hiyo tutaitambua kesho. Lakini leo tusome 14 na 15. Biblia inasema alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Tusalimiane tena namna hiyo. Mlikuwa hamjanimisi? Mlinimisi kutoka jana mpaka leo tunaendelea. Na mimi niliwamisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema jana na juzi, niliwaambia moja ya vitu vinavyonibariki kwenye mji huu wa Mbarali, mnapenda neno la Mungu. Mnapenda neno la Mungu kwa sababu nimeona hata kwaya zikiimba wanatulia, wanaendelea kusikiliza. Sehemu zingine kwaya wakiimba hao wanatimua mbio. Lakini tunajua kwa nini wanakimbia, kwa sababu wanaimba wakiwa na madudu yao. Wanaogopa watakutana na Injili. Lakini hapa mnampenda Yesu, mkiimba mnakaa, mnatulia, mnasikiliza neno. Ni jambo ambalo kwa kweli mmenibariki sana. Kama nilivyowaahidi, nazidi tena kuahidi, nitarudi tena kwenye mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nitarudi kwenye mji huu haimaanishi kwenye kiwanja hiki. Naweza kurudi kwenye kiwanja chochote, lakini hapa Mbarali. Amen. Amen. Kama sio Mbarali basi Rujewa. Mbona mmeitikia kidogo niliposema Rujewa? Mwanadamu anataka kwake tu. Kwa hiyo Mungu akitupa nafasi tutarudi tena. Kweli ratiba zetu zimebanana, lakini tutafanya namna yoyote, hata kama ni mwaka kesho tutarudi tena hapa. Mungetaka turudi mwaka gani? Itategemea na bahasha za kesho. Ndio zitaamua kama turudi au tusirudi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kesho utafanyaje? Bado ni buku au utajitahidi kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifundisha hapa na nikihubiri, na tumekuwa tukifanya mahubiri yetu yenye mwendo wa mafundisho. Kwa nini tumekuwa tukikuhubiria kwa mwendo wa mafundisho? Tunatamani tukimaliza mkutano kesho, tunataka vitu vibaki kwenye moyo wako. Tunatamani kuona mabadiliko yakitokea. Tunatamani kuziona familia za watu zinakaa kwa amani. Mtakubaliana na mimi kwamba tangu nimeanza nimekuwa nikidili na familia. Amen. Natamani familia zenu ziwe na amani. Moja ya vitu vinavyoniumiza mimi sana ni kuona magombano na mafarakano kwenye familia. Ni kuona watu wanashindwa kuishi kwa amani kwenye familia zao, wanashindwa kula matunda ya familia zao. Natamani matunda ya familia zenu muweze kuyafaidi, kwa sababu Mungu hakutuweka duniani tuteseke. Mungu alituweka duniani tuishi kwa amani. Lakini huyu shetani hatamani kabisa kuona mnakaa kwa amani. Shetani anaona mnagombana, mnafarakana, yeye ndio furaha yake. Kwa ndio maana tunapoleta ujumbe wa namna hii, maana yangu muwe mnanielewa, natamani muishi kwa amani. Amen. Kwa ndio maana maneno mengine naongea makali, lakini lengo langu ni kwamba watu waweze kurekebishwa, akili zikae sawa.
Ndio maana nawaambia habari za mwana mpotevu, kwa sababu hii nayo ilikuwa familia, walikuwa familia. Nilikwambia aliomba kwa baba yake apewe vitu, na kweli Mungu na baba yake alimpa. Alipompa, matokeo yake, kwa sababu kichwa chake kilikuwa hakina sawasawa, hakina akili sawasawa, akachukua mali, Biblia inasema akaenda nchi ya wapi? Ya mbali. Na Biblia haijaficha, inasema akatapanya mali kwenye maisha ya nini? Ya uasherati. Na wote mnajua dhambi zinazosambaratisha familia ziko nyingi, lakini dhambi kuu ziko tatu. Amen, ziko tatu. Dhambi ya kwanza ambayo inasambaratisha familia, wote mnajua ni uasherati na uzinzi. Uongo? Hii ndio dhambi. Kwa sababu gani? Nawaambiaga siku zote wale mnaofuatia kwenye mitandao, nawaambia bora watu wakuibie ng'ombe wako, wakuibie baisikeli yako, wakuibie pikipiki yako, lakini wakuachie salama mwenzako. Kuna vitu vinauma. Ukiibiwa ng'ombe mtafarijiana na mwenzako, ukiibiwa pikipiki utafarijiana na mwenzako, lakini wakikuibia mwenzako utafarijiana na nani? Ndio, kuna dhambi zingine mtu akikufanyia ni rahisi kumsamehe. Yaani mtu akikuibia kuku unaweza ukasema ilikuwa njaa. Mtu akikuibia mchele unaweza ukasema ilikuwa njaa. Lakini umkute mtu na mke wako au mume wako, yaani dhambi zingine ili usamehe unahitaji neema ya Mungu. Yaani unahitaji Mungu akusamehe, inauma. Amen. Mwambie jirani yako hii inauma. Yaani kusikia mtu amekuibia mke wako, mume wako, inauma. Bora wabebe makoti yote ndani, waondoke nayo, wabebe na kativi kako, lakini mke anauma, mume anauma. Ndio maana nilisema juzi, nyie mnaoparamia waume za watu mnaleta maumivu kwenye familia, kwa sababu dhambi hiyo inaumiza. Katika dhambi zilizopo duniani, hii ni dhambi pekee ambayo mtu akiifanya kovu lake haliishi haraka, kovu lake linakaa, kovu lake halitoki haraka kwenye moyo. Na shetani ndio dhambi inayoharibia familia. Hii ndio dhambi inayoharibu. Kuna dhambi zingine watu wanafanya, kwa mfano dhambi ya ulevi. Ulevi ni dhambi mbaya, lakini mtu anajilewea yeye, anajitapikia yeye, madhara yako kwake. Lakini dhambi ya uzinzi inahusisha watu wengi. Hii ni dhambi mbaya, na hasa kipindi hiki tunachokiendea sasa. Maana hapa Mbarali nasikia wakati wa mavuno, hata wale ambao hawakuwa malaya wanaanza umalaya, hata wale ambao walikuwa waaminifu, uaminifu naisha. Ndio kipindi ambacho wanaume wanacharuku, utafikiri wana kichaa. Yaani wanasaliti familia zao, wanasaliti wake zao, wanasaliti kwa sababu ya mchele. Maana pesa zinakuwa ziko nje nje. Na wengine mnaniangalia hapa mnasema kweli mchungaji, mimi nimeshaanza tayari. Tayari nimeanza kucharuka, tayari nimeanza kusaliti, tayari kichwa kimeanza kupinda, tayari nyumbani ameanza kuchelewa kurudi, tayari ameanza kupanga safari za uongo, tayari mambo yameanza kuharibika. Hivi kwa nini huwezi kutuliza kichwa chako wakati wa mavuno? Wanaume, umejipangaje mwaka huu? Umejipangaje? Huyu mwana mpotevu na baba yake kumpa hayakuwa makosa, lakini shida alipopata tu akili karuka, anaenda huko kwenye maisha ya uasherati. Na kweli akakutana na akina wembe mkali, mabingwa wa kuchuna. Tunajua wako watu wengine wako hapa Mbarali, hana kazi yoyote, lakini amepanga chumba, anakula vizuri kuliko wake za watu, anavaa vizuri kuliko wake za watu, ana maisha bomba kuliko maisha ya watu. Yaani ukiingia ndani yake kuna masabufa, maredio, ma TV, makochi ya kisasa. Unamuuliza dada, unafanya kazi gani? Hayakuhu. Kumbe kuna ni mwanaume ya watu ameiokota, anaichuna mpaka inaitika abe.
Yaani yeye mashambani haendi, hachafuki matope, hachafuki chochote, lakini anaishi Mbarali, raha mstarehe. Kwa nini? Ameyaokota mazezeta, anayachuna mpaka yanaitika abe. Hivi sasa hivi ameanza kumwahidi kwamba mpunga tayari unakaribia, nitakununulia hiki, yaani nyumbani kwako na karedio kama mkulima, unamnunulia mtu TV, sabufa, sijui vitu gani. Alafu nikihubiri hapa mnaniambia mchungaji, punguza ukali wa maneno, punguza ukali wa maneno, hubiri kistaarabu, tuhubirie polepole. Hivi kweli naanzaje kuhubiri polepole kwa maisha unayoyafanya? Yaani umetekwa, akili zako zimekamatwa, alafu mimi nihubiri polepole kweli? Yaani nianze kuhubiri injili ya historical, nianze kuhubiri mambo ya historia. Yule mwana mpotevu wakati anaondoka alikuwa na miaka nchi ya mbali kutoka kwao ilikuwa kilomita. Ndio nianze kukuhubiria hapa kilomita hapa. Hebu kiangalie kichwa cha jirani yako, ndio cha kulemba injili hicho. Unavyokiona hicho kichwa kilivyopinda, ndio cha kulemba injili kweli? Hicho kinataka nyundo, kinataka yani injili kihubiriwa, yani unapiga nyundo mpaka akili yake inarudi sawa sawa. Ubarikiwe sana. Imeshalipa. Amechangia huduma, na kuna watu mliahidi jana kuchangia huduma, sijasahau. Tukimaliza kule mwishoni, ngoja nirushe mawe kwanza, halafu kule mwishoni mulete, kama ndo mawe yatakukimbiza uende nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inaniuma hivi, nyie hamjagundua tu. Mimi nahubiri sio kwa sababu najifurahisha unafanyaje. No, natamani kichwa chako kiwe na akili timamu. Hebu tuulizane, kwa mfano jana nimewaambia hivi, wewe unajisikiaje? Mama amehangaika na mashamba, amechafuka matope, amefanya kazi kweli, amevuna mpunga, amefukuza ndege kwa lugha zote, amehangaika, alafu nafika wakati wa mavuno unachukua mpunga wote unauza, unaenda kula na kahaba. Wewe sijui kama mnanielewa. Inauma. Ni vile wewe unaona una starehe, wewe unaona una enjoy, lakini huo ni uselfish, wajali na wenzako. Ndio maana jana nimesema jasho ulitoa na wengine, alafu fedha unakula na wengine. Unajua inauma. Naongea haya kwa sababu yuko mwanaume ananisikiliza hapa, hata yeye mwenyewe anasema ni kweli mchungaji, umeniona niko hapa nimesimama, mimi ndio kichaa kiko kichwani, mavuno ninayovuna na mke wangu kwa kweli sili naye, nakula na makahaba, na Mungu amenituma, nimekuwahi kabla hujaanza kupiga mpunga, kabla hujaanza kuuza magunia. Safari hii fanya maendeleo. Umemaliza pesa na wanawake, hujapata jambo lolote. Wanawake ni wale wale, kinachobadilika kwao ni miili tu. Hebu niambie, tangu anze kubadilisha wanawake umepata faida gani? Umelala na weupe ukagundua ni wale wale, ukalala na weusi ukagundua ni wale wale, umewatafuta wanene ukaona mateso matupu, ukatafuta wembamba ukaona majanga, ukawatafuta watu aina mbalimbali. Mwisho ukimaliza watu na mashaka na wewe utakuja kulala na mifugo. Maana sasa ukimaliza wanyama wote, ukimaliza binadamu wote, unaenda wapi? Unaenda wapi? Maana umebadilisha wanawake wa kila namna, kwene na wembamba na nini. Nakwambia hata tungekuletea wazungu na wenyewe ungewachoka, tungekuletea Wachina ungewachoka. Wanawake ni wale wale. Hebu fika mahali mwaka huu fanya maendeleo. Wanawake sema inatosha. Wewe unaona una enjoy, lakini huo ni uselfish, wajali na wenzako. Ndio maana jana nimesema jasho ulitoa na wengine, alafu fedha unakula na wengine. Unajua inauma. Naongea haya kwa sababu yuko mwanaume ananisikiliza hapa, hata yeye mwenyewe anasema ni kweli mchungaji, umeniona niko hapa.
Nimesimama mimi ndio kichaa kiko kichwani. Mavuno ninayovuna na mke wangu kwa kweli sili naye nakula na makahaba, na Mungu amenituma, nimekuwahi kabla hujaanza kupiga mpunga, kabla hujaanza kuuza magunia. Safari hii fanya maendeleo. Umemaliza pesa na wanawake, hujapata jambo lolote. Wanawake ni wale wale, kinachobadilika kwao ni miili tu. Hebu niambie, tangu anze kubadilisha wanawake umepata faida gani? Umelala na weupe ukagundua ni wale wale, ukalala na weusi ukagundua ni wale wale, umewatafuta wanene ukaona mateso matupu, ukatafuta wembamba ukaona majanga, ukawatafuta watu aina mbalimbali. Mwisho ukimaliza watu na mashaka na wewe utakuja kulala na mifugo. Maana sasa ukimaliza wanyama wote, ukimaliza binadamu wote, unaenda wapi? Unaenda wapi? Maana umebadilisha wanawake wa kila namna, na wembamba na nini. Nakwambia hata tungekuletea wazungu na wenyewe ungewachoka, tungekuletea Wachina ungewachoka. Wanawake ni wale wale. Hebu fika mahali mwaka huu fanya maendeleo. Wanawake sema inatosha, fanya maendeleo, jenga nyumba za kupanga, watoto wako watafaidi baadaye. Nunu wamekunywesha supu, walisha kunywesha supu, waliweka mambo yao. Ndio maana saa hizi unakuwa kama zezeta. Sasa kauze mpunga wote, sawa. Uninunulie TV, nanunua. Nijengee nyumba, najenga kwako tena. Ninunulie kiwanja, sawa. Hivi nafikiri kweli ni akili yako ya kawaida kweli? Hebu tuulizane wanaume, ni akili ya kawaida kweli usahau watoto wako kabisa, damu ya kwako, uende kulisha malaya ambaye na yeye ana watoto wa mwanaume mwenzako? Yaani ukalea watoto wa mwanaume mwenzako wa kwako wa damu, wanakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu, wanakula mboga za majani mpaka tumbo linasema hey, baba yenu alikufa. Wakati kule kwa hawala unapeleka nyama, unapeleka samaki, unapeleka vitu gani, wanakunywa maziwa. Watoto wa mwanaume mwenzako wa kwako umewasahau. Hebu tuulizane kidogo hapa, tuulizane, tukae kikao. Mimi nakuwa mwenyekiti, wewe ni mjumbe. Hivi kweli hiyo ni akili ya kawaida kweli? Mmetulia. Uko kimya kama sio wewe. Nimesema tuulizane, hivi kweli ni akili ya kawaida kweli? Kwa hiyo tunatelekeza familia yako na wengine mlivyo waongo. Umemwacha mke kule kwenu, umemwacha kijijini, umemwacha Makete, umemwacha Tukuyu, sijui Iringa mkoa gani, sijui wapi. Umekuja hapa umenyoa nywele kama fanda aliyetoroka jeshi, unasema sijawahi kuoa, mimi niko hivi hivi single, yani sijawahi. Sura tu inakujulisha umekomaa, una watoto. Sema ukweli. Unasema sijawahi kuoa, mimi nimekuja kutafuta maisha. Ndio unatukuta tu dada tunarembwa macho kaka na degedege, tunakwambia hujaoa kaka, hujaoa, basi sisi tupo. Unabeba mama mwingine kwa siri, unaishi naye hapa Mbarali. Kule kwa mke wako unasema nimekuja kwenye kilimo, kumbe una mashamba mawili, mashamba ya mashamba na mashamba mengi, yote unalima. Wewe ni mkulima kweli, una mashamba mengi, unalima mpunga, unalima na hilo shamba lingine. Mama nauliza, kwa nini huji nyumbani? Nitakuja. Ndio najipanga nitakuja. Kumbe huku na mke unamdanganya. Na nyie mabinti muage na akili. Wewe mtu umekutana naye Mbarali, hujafanya hata utafiti, anakuambia nakuoa, unasema eh. Si akupeleke kwao. Fanya utafiti. Na wengine wametudanganya mpaka wachungaji, sijawahi kuoa, anafunga na ndoa, kumbe ameacha ndoa nyingine kule. Sasa siku inatokea ana rest in peace, mnasema ngoja tukamuziki.
Mnafika kule mnashangaa, msoma risala anasema marehemu ameacha watoto watano, wa kwanza na miaka 20. Mnasema sisi tumefikiri tumemwozesha juzi tu kule miaka 3, huyo wa 20 anasema mke wake ni huyu hapa, alienda kutafuta maisha Mbarali, ndo magonjwa yakamkuta huko, na wewe umeenda pale umesindikiza msiba, na wewe unalia mume wangu, unakutana na mwenzako. Kwa nini mnakubali kuolewa kirahisi namna hiyo? Fanya utafiti, mnaparamia waume za watu. Fanya utafiti, mwambie twende nyumbani kwanza nikakujue. Nikawauliza na wengine wako wanaume ni matapeli, hawataki kusema ukweli, ni maongo. Wale ambao sio wenyeji wa Mbarali mlikuja kutafuta, punga mikono. Huyo mwingine hapungi, wakati namjua sio mwenyeji wa Mbarali. Unapunga unaficha nini? Na kama umekuja kutafuta nyumbani, umekuachaje? Hujaacha mke nyumbani, hujatelekeza watoto. Uko hapa, watoto wametelekezwa kule nyumbani, wanateseka, wanakula kwa shida, wanasoma kwa shida, alafu wewe uko huku unatanua na wana malaya au unatanua na makahaba. Tukihubiri muwe mnatuelewa, muwe mnaelewa tunachokisema. Tunatamani familia za watu zisiteseke. Amen. Hapo mwana mpotevu akaenda kwenda kutumia mali na makahaba, na Biblia haijaficha, inasema kwa maisha ya uasherati, na kweli aliwapata wataalamu, walimchuna, walimchuna. Biblia inasema akabaki hana kitu. Ukisoma Biblia, hata viatu alikuwa hana, nguo alikuwa hana. Si unajua kuna wakati mtu anachunwa kila kitu. Ndio maana jana nilijuzi nimewaambia na nyie malaya mlioko hapa mnaonisikiliza, niliwaomba kwa heshima, najua mko hapa. Eti malaya, si mko hapa? Hata hivi naongea, unawaangalia na wenzako, nasema tupo baba, mwingine yule, mwingine yule. Inasema kwa maisha ya uasherati, na kweli aliwapata wataalamu, walimchuna, walimchuna. Biblia inasema akabaki hana kitu. Ukisoma Biblia, hata viatu alikuwa hana, nguo alikuwa hana. Si unajua kuna wakati mtu anachunwa kila kitu. Ndio maana jana nilijuzi nimewaambia na nyie malaya mlioko hapa mnaonisikiliza, niliwaomba kwa heshima, najua mko hapa. Eti malaya, si mko hapa? Hata hivi naongea, unawaangalia na wenzako, nasema tupo baba, mwingine yule, mwingine yule. Maana na nyie mnafahamiana, kazi yenu si mnafahamiana. Niliwaomba nikasema, mnapowachuna hao wanaume mazezeta, basi muwage na kahuruma kwa mbali. Uwage na kahuruma. Anapoleta hela zote za mpunga, useme baba, mimi sio mkeo, mimi ni jambazi tu, nipe kidogo, zingine nipeleka nyumbani. Jamani, muwage na huruma na wake wenzenu. Wanawake wenzenu wameteseka, walichafuka na matope na kila kitu, basi wahurumieni. Kweli huyo mwanaume akili zimeruka, kweli huyo mwanaume akili haziko sawa, kweli huyo mwanaume anachunwa kirahisi, basi na wewe uwage na kahuruma kwa mbali. Anapoleta useme kule nyumbani umeacha shilingi ngapi? Barikiwe sana yeyo takwenya, yeyo takwenya ea asidai. Bwana Yesu asifiwe. Umwage na huruma. Mbona huruma haipo kabisa? Unachuna mume wa mwenzako, yani unachuna, alafu tena mlivyo na dharau, unachuna zote, alafu kikutana na mke wake unavyomwangalia, hey, unavaa vitenge vya zamani, unavaa viyeboyebo hivyo, siku hizi vilipendwa. Wewe si umekomba hela zake zote kutoka kwa mume wake, yeye atazitoa wapi sasa? Unatumia kasimu ka zamani, kaone ukikakilia utafikiri gari inarudi reverse. Wewe si umenunuliwa smartphone wewe na mume wake, umelipiwa kodi ya nyumba, umepewa nani? Ndio maana wachungaji mnafikiri kwa nini watu wengine Tunahubiri habari za uzinzi, anaguswa kabisa kwamba sitarudia uzinzi, sitarudia. Lakini kwa nini wale vimada wake anashindwa kuwafuta kwenye moyo wake? Kwa nini anashindwa kuacha? Ngoja nikwambie siri, nikwambie, nikueleze kwa nini wanashindwa kuacha. Kuna wanaume wamewekeza kwenye vimada, wamewekeza kweli kweli, ndio maana anashindwa kuwadiriti. Kila akitaka kumdiriti anakumbuka amemfungulia saruni, amemjengea nyumba, amemfanyia sasa. Hey, ndio nimwache sasa kwa saruni yote sijui nini, nimempa hela. Hey, uzinzi ni mbaya, lakini nimewekeza. Yaani kuwekeza kwa malaya ni sawa na kujenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara. Kuna wakati itabomoka. Amen. Bibi yangu umekuja kunibariki mwanao, barikiwe sana, barikiwe sana bibi. Mungu akutunze, akuepushe na korona na malaria, akuepushe kabisa, kwa sababu watu wamewekeza. Ndio maana nashindwa, nasema nimemjengea nyumba hawara, nimemjifanyia hiki, nimemfungulia maduka, na mwachaje? Kweli nachokifanya ni dhambi, lakini namwachaje na jumba, namwachaje? Sasa ngoja nikwambie, hakuna kazi isiyo na kiinua mgongo. Kile ndio kiinua mgongo cha mchepuko wako, mwachie, achana naye, rudi kwa mke wako, mwachie nyumba na maduka uliyomfungulia na saruni, naye ndio kiinua mgongo chake. Na ila umwambie, mwambie kuanzia leo sitarudi kwako tena. Mgogo amenikemea, ameniambia hii ni laana, ameniambia hii najitafutia mikosi. Kuanzia leo na kuachia nyumba yako na kuachia vitu mbalimbali nilivyokununulia, narudi kwa mke wangu, sitarudi tena hapa. Uende ukamwage. Unajua kwa nini wamama wengi hawajashangilia? Wao ndio waliojengewa nyumba, ndio waliofunguliwa saruni, ndio walio na hasa mchungaji ndio ananiachisha kabisa. Halafu ni kama nimemuona na yeye yupo, sijui sasa ndio itakuwa mwisho. Ndio maana kuna watu tukimaliza mkutano hapa anamfuata mwenzake, kwa hiyo tutaendelea, kwa hiyo ndio mwisho au itakuwaje? Maana amehubiri, amehubiri. Alafu mwanaume anasema na mimi nakuangalia mwenyewe kwamba ndio tutaachana au ndio sasa mimi sasa hapa Mbarali siwezi kuishi bila wewe, kwa hiyo uniambie wewe ndio unaniacha. Wewe angalia, tukimaliza mkutano hapo utakuta watu wamesimama wawili, wameweka kama mjadala, wameweka kikao, wanaulizana hii ndio kwa heri au ndio maana amesema kwamba mtu ache sasa ndio kwa heri. Na miaka mingi nimeoa mwaka 89. Wewe ulikuwa wapi miaka hii? Ulikuwa umezaliwa? Ulikuwa bado? Kwa hiyo mimi niite babu. Kwa hiyo wanafikiri kijana. Kwa hiyo wakaja wakasema bro, wakasema unatuharibia. Nikasema naharibu gani kitu gani? Akasema mahubiri yako hivi, kwa nini huwezi kuhubiri kama wenzako? Kwa nini unatuharibia maisha? Wewe utakuja kutulisha, utakuja kutulipia kodi. Kweli tunawachuna waume za watu, lakini usihubiri namna hiyo, watashituka. Ananiambia hubiri injili sio za mafanikio. Eti wananifundisha kuhubiri. Waambie watu mtabarikiwa, mtapata magari, mtapata nini. Sasa ukibarikiwa na shetani ndani unaenda wapi? Si bado utaenda nchi ya mbali. Wangapi tuliwaombea wafanikiwe, walipofanikiwa wamezikimbia familia zao. Si bora walipokuwa wanapambana na hali zao walikaa na familia. Kuna watu tuliwaombea wafanikiwe, hata kanisani hatuwaoni. Wanaongea Kiingereza cha vina, I'm so busy nowadays. Wameacha kwaya, wameacha kanisa, yani hawaonekani. Anasema nashinda dukani, nashinda Dar, nashinda Zanzibar, nashinda Dubai. Mambo yamemnyokea, hawezi kuimba kwaya tena, hawezi kuja kanisani tena, hawezi kusali tena. Ndio maana Biblia haikukosea, ikasema tafuteni kwanza ufalme Na mengine mtazidishiwa. Hasa sisi tunataka kuzidishiwa ndio tuje tutafuta ufalme. Wapi? Ukishafanikiwa bila Mungu ndani, kurudi kanisani ni neema. Wengi wameacha. Kwa wale mabinti wakasema, unaona umetuharibia leo, sijui kama tunaowachuna tutawachuna tena. Nikawaambia binti zangu msiogope. Nikawaambia sio kila gari inayokwenda garage inapona. Magari mengine ukilipeleka garage ndio linaenda kufia huko huko. Nikasema msifikiri wote waliokuja kwenye mkutano wanapona, wengine ni gari mabovu yaliyoshindikana. Hata tuhubiri kiasi gani, anatoka kwenye mahubiri anaendelea na shughuli. Na hayo ninawapa ruksa. Mkiyakuta wale niliowahubiria kanisani wamegoma kubadilika, mkiwakamata chuna chuna kabisa mpaka wauze na suruali. Maana tunahubiri hawako tayari kubadilika, tunahubiri wanaendelea kukomaa na dhambi, tunahubiri wanaendelea kumng'ang'ania shetani. Labda muwafundishe, muwachune kabisa kabisa, labda akili zitawarudi. Akawa akaniambia, kaka, lakini umehubiri, sidhani kama watakubali. Eti mwangalie huyo kijana uliyekaa naye karibu, unamuonaje? Atabadilika kweli au utabadilika? Utaacha kweli hayo mambo yako unayoyafanya yaliyokuchelewesha maendeleo? Wenzako hapa Mbarali wanaendelea, wewe wanawake tu. Wenzako wananunua viwanja, wewe unanunua wanawake tu. Wenzako wanajenga nyumba, wewe unabadilisha wanawake tu. Wenzako wanafanya maendeleo, wewe tangu lini? Mungu amenituma hapa leo niseme na wewe kwa sababu anajua hatari iliyo mbele yako. Ziko hatari zinakuja. Ndio maana Mungu amenituma. Maana wengine kama utaacha hiyo tabia yako, kufumaniwa kuko karibu. Utafumaniwa ulipe magunia yote ya mpunga. Utafumaniwa ulipe kila kitu ulicho nacho. Wewe unafikiri ni ujanja kutembea na wake za watu? Wewe unashindwaje kutunza wa kwako na yeye apendeze? Unaenda kung'ang'ania wake wa wenzako. Wenzako wamewatunza ndio maana wanameremeta barabarani. Wewe unasema mimi nilikosea kuoa. Oh, sikuchagua vizuri. Hujakosea kuoa, humtunzi. Nilikwambia jana, mke wako anapaka mabodi laini, unategemea atakate. Wanatakata na Lays, anagombea na watoto wake wa shule. Watoto wa shule wanauliza, mama, mafuta yako huku. Yanatafuta nini mafuta ya watoto wa shule kwenye chumba cha wazazi? Piga mafuta ya maana uone kama atapendeza. Yaani aogee sabuni hizo hizo agombanie na sufuria. Hiyo hiyo anaosha vyombo, hiyo hiyo inaenda bafuni. Mafuta hayo hayo anapikia, hayo hayo anapaka. Yaani mama nanuka alizeti mwilini. Alafu unasema haya hawapendezi. Atapendezaje na alizeti? Amen. Tunza mkeo, wewe huna mtu mwingine. Mke wako huyo. Ndio maana mimi nilimwambia mke wangu, nikamwambia kila nguo inayotokea unayoipenda niambie. Sitaki uteseke. Mimi niko hai, wewe sio mjane. Mume wako niko hai. Nataka uvae, upendeze, ukae sawa. Wasiwepo watu wa kukulingishia mitaani. Sina mimi mke mwingine, ni wewe. Ndio matumizi yangu ya fedha ni wewe. Wewe na watoto wangu. Hai sasa wewe hizo hela unazoonga wanawake ndio wanaenda wanajipendezesha, wanakaa vizuri, ndio unawaona wanapendeza sana. Nilimwambia jana, mwanamke hana sura. Sura ya mwanamke iko kwenye mfuko wako wa suruali. Mfuko wako wa suruali ukitema madini atakuwa na kasura ka kimadini madini. Ukiwa mbaili ataonekana kama mwanakijiji aliyechelewa basi. Amen. Tunza, weka sawa mke wako. Kuna wanaume wengine wako hapa watunzi wake zao, wanajiuliza hivi mke wangu amesikia hajasikia? Hivi atanielewaje? Alafu anafika nyumbani anamwambia usimsikilize Mgogo, yule ndio alivyo. Usimsikilize. We asikusikilize.
Asisikilize wakati nampigia debe apendezi. Wakati nampigia debe na yeye apakae tu mafuta tuzuri, tu perfume tuzuri, tu viatu tuzuri. Na yeye anataka kupendeza. Usimzoeshe mtoto wa watu. Wakati unamuoa kwao hakuwa hivyo. Kalikuwa kabinti kako safi, ndio maana ulidanganya, uliazima na pikipiki za watu ukaniambia zangu, ukaazima na nini ukasema vyangu ili ukapate. Haya, kameingia laini, umefika mbali, unashindwa kukatunza. Haleluya. Haleluya. Punga mikono namna hii kama una amani. Una amani. Pamoja na haya mawe unanipenda bado? Au ndio unasema kesho sitafika kwa kweli kwa mawe haya? Na uzuri mimi nimekwambia Mungu anaweka ujumbe ndani yangu kulingana na mioyo ya watu walioko pale. Ndio maana unaona sikosei. Kila neno nalolifyatua lina mlengo. Yaani hapa nimekuweka kwenye manati. Yaani unajaribu kuangalia chini, ta. Unajaribu kuangalia kushoto, ta. Unajaribu kusema ile ta. Yaani hapa Mungu amekuweka kwenye manati ya Injili. Ndio maana haikosei. Na ukiona mahali nazunguka sana, ujue pana walengwa. Ukiona jambo nalirudia rudia, mlengwa yupo. Kuna maneno mengine naongea hapa, usiseme haya mengine na yeye anakosea, haya mengine angepunguza ukali. No, kila ujumbe nao usema una mlengwa. Ukiona alikuhusu, we zama, kuna mlengwa nyuma yako. Amen. Si nilishawaambia? Niliwaambia mimi ni duka la madawa. Nagawa dozi kulingana na wagonjwa. Kwa hiyo usihoji makopo yasiyokuhusu. Wewe shughulika na kopo lako. Ukiona mengine mahubiri nasema hapa hayakugusi, nyamaza, yana walengwa. Nikihubiri hapa kopo la kichaa cha mbwa, usiseme hey, kuna waliong'atwa. Wewe umeliona kopo, uking'atwa umeliona kopo lake. Kuna mambo mengine naongea hapa sio kwa ajili ya sasa, wengine nawaandaa kwa maisha yako ya baadaye. Usije ukabadilika, usije ukageuka. Maana hapa nataka nikwambie haya maneno, sikutanii, niko serious. Kuna watu Mungu anaenda kuwabariki, kuna watu Mungu anaenda kuwainua, kuna watu Mungu anaenda kuinua biashara zenu. Viwango mnavyoishi sasa sivyo mtakavyoishi miaka michache ijayo. Yaani wewe ni bilionea mtarajiwa wa Mbarali, Mungu atakuinua. Ndio maana Mungu amenituma niseme mapema, je, utakapotajirika hutaisahau familia, hutasahau watoto wako, hutasahau wanaokufuata, hutasahau, maana wako watu ambao Mungu wametelekeza familia. Alafu sio kwa nini hili nalisema mara kwa mara? Kwa nini nalirudia hili la kutelekeza familia? Kwa nini kila nikienda narudi hapo hapo? Kila nikienda narudi hapo hapo. Pana mlengwa yuko hapa. Na hivi naongea umebadilika sura. Hebu nisaidie kusoma body language ya macho ya jirani yako. Hebu angalia macho yake. Soma body language, macho yake yanasemaje? Ndio mlengwa au sio yeye? Ukiona kama vile macho yana ukungu hivi, anaangalia chini, kama na aibu aibu, ndio mlengwa. Mwambie rudi kwenye familia yako. Rudi kwenye familia yako. Katunze familia. Wako watu wengi wakifanikiwa wanazizira kabisa familia. Wanaziona hazifai. Jana nilikwambia sio wanaume tu, hata wadada, hata wamama. Akishaanza kupata hela za michele, amepata wateja wengi wa daa, mambo yameenda, anaanza kumdharau mume wake. Anamuona takataka kabisa. Utasikia kama mwanaume kenyewe hakaeleweki. Lakini mheshimu, ndiye aliyekufanya uwe hivyo. Ndiye aliyekufanya ushike hela mpaka hivyo unavyoonekana. Yawezekana nyota yake ndio unayouzia mchele. Wewe hujaona watu wanakuja kununua mchele kwako, wanamsalimia mume wako, ushituki? Kwa nini wakifika kwenye banda lako, baba fulani ya jambo, nipimie mchele. Baba fulani ya jambo. Maana yake baba fulani nyota yake ndio imemleta. Mheshimu mumeo. Mke wangu huwa anauzaga mchele sokoni. Huwa namtaniaga, namwambia unauza pia na mimi nasaidia kuuza pamoja na wewe.
Anasema kwa nini? Anasema kuna wateja wameshaambiwa Mama Mgogo anauza mchele. Kwa hiyo wanakuja hapo wanatafuta Mama Mgogo yuko wapi? Mama Mgogo. Mama Mgogo. Wakimpata ndio wanachukua madebe 5, madebe 10, madebe mangapi. Wamekuja kwa sababu ya Mgogo. Kwa hiyo nikasema na mimi nyota yangu ipo kwenye biashara yako. Maana unauza kwa sababu ni Mama Mgogo. Ndio. Kwa hiyo namwambia ukiuza magunia 20, magunia mangapi? Ujue Mama Mgogo na yeye Mgogo yupo. Ndio maana wanakutafuta, tumfahamu. Tujue huyo mke wa mhubiri. Unakuta liko li mama limeshiba shiba. Mke wangu yuko vizuri. Hana stress, hana msongo wa mawazo. Amen. Hasa awe na msongo wa mawazo wa nini? Simpigi, simtukani, naongea naye vizuri, simudharau. Kwa nini mwanamke asinawiri? Hata kama hana mwili mkubwa, atakwenda mwembamba, kamisi mbalali, kametakata. Maana mume wake hakasimangi. Sasa wewe maneno unayomwangushia mke wako mazito mazito. Ningejua nisingekuoa. Nilikuoa kwa bahati mbaya. Si nini nini nini. Yaani unamwangusha mimi maneno inakaa kichwani, inafanya rotation. Mama naenda nayo sokoni, mimi wa bahati mbaya. Anasonga ugali, mimi wa bahati mbaya. Ananana, mimi wa bahati mbaya. Kwa nini asikonde? Maana wengine mna masimango, hata ukimnunulia nguo, vaa hii, kwenu mlikuwa mnazoea mitumba. Umeleta nyama, kula, mlizoea matembele, kula nyama. Masimango. Hivi kweli atafaidi hivyo vitu kweli na masimango hayo? Hawezi. Ni kama vile wanaume hatupendi maneno kama haya yakitoka kwa wake zetu. Kina mama mliolewa, mnisikie. Mnanisikia wamama mliolewa? Mnanisikia? Kuna maneno hatutaki muyaseme mbele yetu. Usiniambie mwanaume aliyenishinda maisha kwamba huyu alikuwa ananitaka kunioa. Hatutaki kusikia maneno kama hayo. Wewe niambie wale niliowashinda, wale ambao nimewashinda maisha, useme hey, eti huyu alikuwa anataka kunioa. Hey, ibwele ndo kama alitaka kufanyaje huyu? Hey, hizi kwenye maziwa. Yaani usiniambie wale ambao eti huyu aliyepita na VX, kidogo anioe kidogo. Kwa hiyo unamaanisha mimi ndo nilikuharibia? Unamaanisha mimi ndo nimekuwa kwenye maisha magumu? Kama kuna mtu ni tajiri hapa hapa Mbarali aliwahi kukutafuta, kausha. Tukipita mbele yake kausha kama vile hajawahi. Sasa wewe unaniambia, na wengine ndio vichwa vyenu vibovu, si mnafikiri ndio mna akili eti huyu aliwahi kuwa mpenzi wangu huyu. Hivi mnafahamu wanaume tulivyo na wivu? Wanaume tuna wivu original. Wamama mna wivu kisirani tu. Sisi ndio tuna wivu original. Wanaume msituone hivi. Tuna wivu hasa. Amen. Ndio maana mwanaume akifumaniwa na mke wake au mwanamke afumaniwe na mke wake na mume wake, nani anasamehe haraka? Mwanamke atapiga kelele, hey, ulikuwa unakosa nini kwangu? Hey, mimi naondoka, naenda kwetu. Hey. Anakusanya nguo, anafunga kwenye mabegi, anaenda nyumbani. Akifika nyumbani kwao, anakaa wiki moja, anaanza kutuma message. Kwa hiyo huji kuomba msamaha, hujagundua kosa lako au? Yeye tayari ameanza kusamehe kabisa. Anasema kwa hiyo umekausha, usione aibu, kuomba msamaha ni ustaarabu. Mwanaume anaenda kwao, wazazi wanachachamaa, wanasema hamna, ulimwaibisha mtoto wetu, haiwezekani. Wanakuta katoto kao kako kwa mume wake. Hey, baba Baraka alikuwa shetani. Hey, ali shetani tu alimuingia, tumusamehe tu. Wanasameheana, wanakusanya mizigo, wanarudi nyumbani. Wanawake wanasamehe haraka, lakini sio sisi.
Sisi wanaume ni shida. Umfumanie mke wako kabisa uwanja wa Ihefu. We, alafu msamehe haraka. Ni wanaume wachache sana. Hata kisamehe inakuwa korasi. Inakuwa korasi, hawezi kusamehe na kusahau. Ukichelewesha chakula, si ulikuwa unamuwaza yule yule. Usipomfulia nguo, zingekuwa za yule ungefua. Usipofanya, yule. Yaani atasema mpaka kufa. Wanaume tuna wivu mno. Ndio maana angalia, kuna wanaume anatembea na wake za watu ila anataka wa kwake awe salama. Wanaume tuna wivu, yeye achepuke, mke wake awe salama. Ndio maana ukuta ametoka kuchepuka, anakagua simu ya mke wake. Tuone message huyu aliyekupiga nini? Mteja wa mteja, mteja, mteja kweli. Yaani yeye katoka kuchepuka, anataka wa kwake awe salama. Yaani wanaume ni kama wezi. Mwizi anataka ibe vya wenzake, vya kwake viwe salama. Ndio maana kila nyumba ya mwizi ina kufuli. Unamuuliza mwizi, mbona umefungia vitu vyako? Hey, wanaiba, hey, wanaiba. Wakati yeye mwenyewe mwizi. Ndivyo walivyo wanaume, wana wivu wa kutupwa. Ndio maana kuna wanaume hawataki hata wake zao wafanye biashara. Utasikia biashara utakuwa malaya, biashara utakuwa malaya. We, na mimi niuze na akina we, kaa nyumbani. Biashara, biashara nini mwanamke biashara? Wivu. Anahisi ukitembea tembea huko ukauza utachukuliwa. Na nini? Ukisema naenda kuchukua mizigo Dar es Salaam, utalala wapi? Utalala wapi? Ila yeye aende da, aende wapi akalale. Mke wake hata kienda msibani bado anafuatilia, mama fulani, mko msibani? Ah, shemeji yupo nimsalimie. Muongo, hasalimii shemeji, anataka kujua kweli upo msibani. Yaani wanaume tuna wivu kweli. Ukisafiri kidogo ukasema nimechukua chumba, umelala na nani? Peke yangu, ngoja nipige video call. Zungusha, zungusha. Hicho chumba. Wewe unaweza kumlinda mwanadamu wewe? Akiamua kuchepuka atachepuka tu. Akiamua kuchepuka atachepuka na kwenye nyumba yako. Wewe muamini kwamba najiheshimu, muamini kwamba najitunza. Lakini wewe una mashaka tu wakati wote. Kama ataamua kukusaliti atakosaje? Maana kila kitu anacho kwenye mwili wake, anasafiri nacho, anaenda nacho, anaenda kule wapi? Alafu unasema utamlinda. Unamlindaje? Unamlindaje? Wewe mwambie tu mwenzangu, tujiheshimu, dunia na magonjwa, tujiheshimu, kuna vitu mbalimbali. Na sasa hivi kumetokea shida za ajabu. Nimeombea watu wengi waliolala na wake za watu, kumbe wametegwa. Wanaume wako na unawivu, yeye anatega mke wake, ila yeye anaenda kwa wake za wenzake. Sasa mzee mmoja kalala na mke wa mtu, kumbe kategwa. Alipata magonjwa hayatibiki, anaenda hospitali, wanabadilisha dozi, wanabadilisha, wanatibu sindano na nini, mwisho akaanza kubadilisha na kutembea, mwisho mambo yakamshinda. Mchungaji, nini niombee, yani magonjwa hayajulikani. Nikasema sema ukweli, uliyapataje? Ah, niseme tu ukweli. Mke wa mtu. Wewe huna mke? Ni shetani tu mchungaji, ni shetani. Mpaka kumwombea, kukemea lile tego, kukemea lile pepo ili afunguliwe awe mzima. Sasa hivi alivyopona anasema mchungaji, hata kuwasalimia naogopa. Anasema hata mke wa mtu akipita za leo nzuri nzuri, anasema isije ikawa ametega hata mkono, ameshika adabu. Waendelea tu na hiyo tabia yako ya kubadilisha badilisha wanawake, kutafuta wake za watu. Wako watu ni washirikina, wewe huna habari. Wako watu ni wachawi, alafu wewe huna nidhamu. Unaenda kuparamia tu wake za watu, unaenda tu kuparamia watoto zao, wengine unawapa mimba unakataa. Wewe subiri, ipo siku utampa mimba mtoto wa mchawi, mimba itahama, itakaa ndani yako, ndipo utakapoisoma namba. Hebu tulia, acha mambo hayo. Mungu Nituma nikuonye mapema kabla hujatumbukia mahali pabaya, tukuonye mapema. Unaelewa? Mashamba na mashamba utoboi, utaendea kwa chini lambaraki, unalima, mwisho wa siku huna chochote. Unalima, mwisho wa siku huna kitu. Unajiuliza, sijui kuna chuma ulete, sijui kuna vitu gani, sijui kitu gani kinachukua. Na nani nikwambia mrudie Mungu wako. Tena wengine mlikuwa Wakristo wazuri miaka ya nyuma. Ulikuwa unaimba kwaya, ulikuwa mwana vijana mzuri, ulikuwa mwana kwaya mzuri, umeacha, huna habari na kanisa. Ndugu, usiporudi kanisani, mwangalie jirani yako, mkazie macho, mwambie hutoboi. Ndio. Na huyo anayekwambia utoboi, ye mwenyewe pia haendi kanisani. Kwa hiyo hamtoboi wote. Umebakia historia tu. Enzi zangu tulikuwa tunaimba kwaya, enzi zangu tulikuwa tunane, enzi zangu. Sasa hivi umekufa. Kwa nini huendi kanisani? Kwa nini uimbe kwaya? Kwa nini umtumiki Mungu aliyekupa? Mungu alikupa kipawa cha kupiga magitaa, kimepotea. Mungu alikupa kipawa cha kupiga vinanda, kimepotea. Mungu alikupa kipawa cha kutunga nyimbo, kimepotea. Alafu unasema maisha sijui nifanyeje, yani napambana sitoboi. Utoboi kweli mpaka umrudie Mungu. Mpaka umrudie Mungu, sikutanii. Endelea kukomaa na masigara yako, endelea kukomaa na maulevi yako, endelea kukomaa na madhambi yako, haya yatakusaidia. Umeona sasa na sigara hivi kweli, na akili zako timamu unavuta sigara ulivyo smart. Sigara unapata nini kwenye sigara? Mtu mmoja alisema hata kwenye Biblia haijaandikwa. Unasomaga Biblia we? Isaya anasema kwa nini kununua kitu ambacho si chakula? Anamaanisha nini? Kwa nini kutumia pesa zako kununua kitu ambacho si chakula? Wangapi tumesoma shule darasa la kwanza hadi la saba? Tuache sekondari, wengine hatukufika, na mimi nikiwemo. Mimi nilijiendeleza tu baada ya kukua na kuoa, ndio nikaanza kusoma QT, elimu ya watu wazima, nikakomaa komaa hapo, nikaenda mpaka leo na degree ya kuunganisha na sorotape ya kukomaa ukubwani. Unasoma na watoto, watoto wanatoka shule na wewe uko shule, wanasema homework na waambia na mimi na homework, kila mmoja pambane na za kwake. Darasa la saba nilichemsha, nilizungusha. Sasa wale ambao tumesoma la kwanza hadi la saba, punga mkono. Maana tuache sekondari. Ulikuwa unasoma na science. Mwalimu wako alikwambia sigara iko kwenye fungu lipi kati ya makundi yale ya vyakula? Kuna makundi mangapi ya vyakula? Watoto, makundi mangapi? Manne. Kujenga, kulinda, kutia nguvu na kuongeza joto mwili. Manne. Sasa mwalimu wako alikwambia sigara iko kwenye fungu lipi? Inajenga, inatia nguvu, ina. Ndio maana tukimwangalia mvutaji, yani hata kivuta, yani unamuonea huruma. Kwa sababu gani? Hata kwenye uumbaji wa Mungu sigara haikuwemo. Amen. Ndio maana nawaambia kama Mungu angejua tutakula moshi, angetuwekea kisosi. Yaani angesema mwanadamu na muumba naweka kisosi. Mtengeneza gari alijua injini kiunguruma inatoa nini? Ameweka nani? Mtengeneza treni alijua injini na unguruma inatoa moshi, ameweka nani? Exhaust. Hasa wewe unayevuta sigara, exhaust iko wapi? Ndio maana mtu akivuta sigara, moshi ukienda hauna kwa kwenda. Ukienda idara ya chakula kinasema toka, toka. Idara ya maji toka. Ndio maana mtu anakula, anavuta, anatoa hapo hapo. Alafu ulivyo na kejeli unapitishia puani. Wakati Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alipulizia uzima wake puani, ndio akapitisha uzima. Wewe ndio unaweka upupu.
Sigara muko hapa? Mimi ningekusihi acha sigara, sio tu kwa ajili yako mwenyewe, hata kwa ajili ya familia. Unajua kulala na mwenye sigara wanavyonuka jamani. Wamama mliolewa na wavuta sigara, poleni. Nunueni perfume, akiingia tu pulizia ili angalau kupotezea kidogo. Maana sisi wanaume wenzake anapotaka kukunong'oneza, ongea hapo hapo, ongea hapo. Alafu huo mdomo huo ndio mdomo wa switi wa mtu. Alafu alivyo na wakorofi, anamwambia na mke wake ni chumu, ni chumu. Unaanzaje kuchumu huo mdomo unaovuta sigara unavyonuka jamani, wa mama. Wanawake ni wavumilivu jamani. Wanawake naomba Mungu akawaongezee taji mbinguni. Wewe fikiria unalala na mwanaume ananuka misigara, ndio ujifunike naye mpaka kesho. Wamama mnavumilia. Alafu unakutana na mwingine amelewa, ananuka, anatapika na kutapika, maana amechanganya pombe na mikongoro kilabuni. Alafu anatapika, oh, baba baba nani, futa futa, inanuka, huwezi kukimbia chumba. Wamama naomba mkafike mbinguni, naomba mkafike mbinguni mkavikwe taji. Mmevumilia mno, mnavumilia mno kuishi na mtu amelewa. Hey. Sisi wenyewe tukikaa nao kwenye bajaji, mlevi, unaomba ufike haraka, alafu mwana maneno mengi ba, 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 ba. Alafu ananuka, unavumilia tu. Mwisho unamwambia wa bajaji, nishushie hapo baba, nishushie hapo. Yaani harufu. Alafu huyo ndio mke wa mtu, mume wa mtu anaenda kupokelewa wao baby. Wamama ni wavumilivu. Nawaombea wamama mkavikwe taji mbinguni. Wamama haleluya. Nasema tena wamama haleluya. Nasema tena, anza kwa uvumilivu. Kuna jamaa mmoja ni mlevi yuko huko amechukia. Anasema huko una maana mimi nanuka. Kuna maana nini? Haya, tuna dakika 3. Kuna baba mmoja aliacha pombe, aliyemsaidia ni mtoto wake. Si tunahubiri haelewi, tunahubiri. Siku moja amelewa mpi, katoto kakachukua simu ya mama yake, kakawasha kwenye video, kakamrekodi anavyoingia ndani, ha, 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 ha. Kakosea mlango wa kwenda chumbani, akaenda chooni, anagonga, anasema hodi humu. Akasikia inzi wanapiga ng'aa ng'aa, sasa mmefungulia redio, mmefungulia redio. Akasukuma mlango, akaangukia pale pale kwenye shimo hapo hapo la sanduku la posta, akalala hapo. Anasema mimi siendi chumbani, nalala sebuleni. Katoto kana mrekodi tu. Anasema mama, njoo muone baba. Mama anakuja anakuta mtu mzee kalala, miguu iko nje, kichwa kiko pale sanduku la posta. Kwa hiyo ikabidi aombe watoto wake wakubwa, wakambeba, katoto kana mrekodi tu. Wanampeleka ndani, kana mrekodi tu. Alipofika naye ndani kakarekodi, kakasave. Asubuhi baba ameamuka, pombe zimepungua. Ile hangover yote imeanza kupungua pungua. Anapiga mswaki. Katoto kakachukua, mama, naomba ile simu yako. Akasema yani kuna kitu nimuonyeshe baba. Hey, mama naye akashituka. Kuna message gani aliiona mule huyu mtoto? Hata kunigombanisha na baba yake. Akasema hapana, kuna kitu nimuonyeshe baba. We, kitu gani? Hebu njoo. Akasema nionyeshe kwanza mimi. Hata kaone. Kama ni message mbaya iliingia bahati mbaya ifute haraka. Akasema muone huyu baba. Hey, we mtoto, ulimrekodi baba yako? Sasa ngoja nikamuonyeshe. Baba, jana. Baba yake anaangalia alivyokuwa amelewa, alivyokuwa ameenda mpaka chooni akalala, walivyombeba mzabe mzabe. Anasema ni mimi, ni mimi, ni mimi huyu. Anasema ni wewe, wewe unamuona nani huyu? Akasema hivi nikilewa na kuaga hivi. Akasema kuanzia leo mimi na pombe ni mwizi na kituo cha polisi. Kuanzia leo naacha pombe mke wangu. Kuanzia leo na Mpaka leo hivi ninavyoongea ni mzee wa kanisa kwenye kanisa, lakini aliacha pombe kwa sababu katoto kalimrekodi. Wanavyowaza ndio hivyo hivyo, yaani akilewa unaanza kujiuliza, mbona leo jua limewaka hakuna mvua, lakini maana akilewa, ai, akilewa. Sasa na nyie mnacheka, mmewaza nini? Maana wale wanajuaga saizi kachoka, ngoja tuende, saizi ana nguvu. Pale ameweka koti mwongo, sio yeye. Ndege wa Usangu wana elimu, wamesoma, wako form 6. Na nyie mna akili kama wale ndege. Mimi nimesema tu akilewa. Hey. Yaani akilewa mpaka godoro nyumbani pia linapata taarifa kwamba leo amekuja, amelewa. Unalikuta kesho limeanikwa nje, na wamama wanavyojua kutunza siri watoto. Unajiuliza, maisha haya mgodoro mkubwa huu ndio wanalalia watoto, watoto. Kumbe na litoto lina ndevu likilewa. Wamama ni wavumilivu. Unabatizwa usiku, sio kwa majina matatu, unajikuta tu umebatizwa. Sasa baba nani? Sasa ndio kitu gani hiki baba nani? Pombe. Acha pombe. Kwa faida ya mke wako, acha sigara. Acha. Jamani, sina wabembeleza. Kwani nimewafoke? Si nimewabembeleza kwamba jamani, acha sigara kwa faida ya mke wako na watoto. Kuna jamaa anasema, wewe ni mchungaji hapo, kwa kweli umenipa niseme, kwa sababu anataka kuponya maisha yako. Na Mungu hakunileta hapa kwa bahati mbaya. Anataka kuna watu atengeneze maisha yao, awaweke sawa, awatengeneze wakae vizuri, familia yako ikae sawa. Natamani nikuombee, naamini kuna mabadiliko yanaenda kutokea. Kwa maombi nitakayokuombea, mabadiliko yanaenda kutokea. Naomba tulioko huko tusogee hapa, tusogee hapa katikati. Nataka nikuombee. Unayetamani nikuombee, unatamani Yesu akusamehe, Yesu akutakase, aanze maisha mapya ndani yako, ila mkono wako juu namna hii. Naona mikono ya watu wengi sana ambao wanataka tuombe kwa ajili yao. Mko wengi. Mlio maisha mapya yanaenda kuzaliwa. Sogea hapa niweze kuomba kwa ajili yenu. Sogea wa mama, kimbia wa baba, kimbia niombe kwa ajili yenu. Ni nafasi yenu nzuri. Tunza tu, hakuna mtu atachukua. Amen. Na mimi nitawaungisha. Nitanunua hizo pete hizi. Unaziuza shilingi ngapi hizi? Hizi za kuchania. Nawaungisha na mimi. Mmeliheshimu neno la Mungu pamoja na biashara mkatulia, lazima niwaungishe na mimi. Naomba tusogee wote, tusogee. Tusogee ambao unataka niombe kwa ajili yako. Nasema ana shati kabisa huyu handsome boy. Lakini yeye anahitaji maombi, tuombe kwa ajili yake. Njoo na wewe, kimbia mara moja. Ni nafasi yako nzuri. Njoo, vijana wazuri wanakuja kwa Yesu. Mabinti wazuri, sema Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha yangu, nami nimeamini na nimekubali. Ndio maana niko mbele ya madhabahu kwa moyo, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe, napokea msamaha kwa imani. Amen. Weka mkono wako kifuani wakati nakuombea. Nataka niombe kwa ajili ya maisha yako, niombe kwa ajili ya kazi zako, niombe kwa ajili ya familia yako, niombe kwa ajili ya mambo yaliyokuwa yamekwama, kwa sababu umekuja kwa Yesu. Nataka mambo yawe mapya, biashara zako zibadilike, familia yako ibadilike, kazi zako zibadilike, baraka za Mungu zifuatane na wewe. Kama kulikuwa na mikosi iondoke, kama kulikuwa na magonjwa ya kutupiwa, kama kulikuwa na laana, watu walikunenea maneno mabaya, walikutamkia maneno mabaya, walikuweka matego ya aina mbalimbali, nataka kuyafuta kwa damu ya Yesu. Nataka kuyafuta kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinaenda kukutakasa. Unapokea maisha mapya kuanzia leo. Adui na mapepo yake hayatapata nafasi. Yale mapepo yote, mizimu ya kila namna, Matego ya madawa, yawe ya kishirikina, yawe ya waganga wa kienyeji, roho chafu kutoka kuzimu hazitakuwa na nafasi kuanzia sasa. Nami nasimama kwa mamlaka ya kimungu mahali hapa katika jina la Yesu. Roho zote za kichawi, roho zote za kishirikina ambazo zilitumwa kuharibu maisha yako, nazing'oa katika jina la Yesu. Laana zote, madawa mbalimbali waliokutega nayafuta kwa jina la Yesu.
Unamchanganya vizuri, anaweza kakwambia kwa mmoja anakata baiskeli yake.
Maneno yote na laana walioyatuma kwako nayafuta kwa jina la Yesu.
Unatukosea hivi, sijui malaya wanawashikia wapi akili? Unafikiri kwa nini malaya wanakamata mume wako? Wanajua jinsi ya kuishi nao. Ndio nilikuwa nawafundisha juzi hapo, ndio namaliza. Nilikuwa nawafundisha watu mahali, wakasema, "Ah, mchungaji, unaongea vitu vingine sio vya kibiblia." Nikamwambia nimesoma Biblia miaka 9, yaani miaka 9 nasoma Biblia, miaka mpaka miaka 4 nilisoma na mchungaji wangu hapo, miaka 4. Tulipomaliza miaka 4 nikaongeza mingine miwili ikawa 6, nikaongeza mingine mitatu ya digrii ya kwanza tisa. Kwa miaka 9 nasoma. Kila ninachokisema hapa sio kwamba nakuwa sina reference kwenye Biblia, ninazo. Amen. Sasa nikawa nawaambia wamama, wakati mwingine mnatukosea. Kabla hatujapata watoto unacheza na mimi, yaani mimi ndio bebi wako wa kucheza naye. Tunacheza, tunapigana na mito, tunafanya nini, unanishika masikio, unanipiga piga mgongoni, mara unidandie, mara unifanye nini, yaani tunacheza wote mpaka najisikia raha. Nikitoka kazini nawahi kwenye michezo na mke wangu, maana unanichezea chezea, nasikia raha. Ndio maana ukuta kijana akitoka kuoa hawani, hataki vijiweni, hataki wapi, utasikia mama yuko peke yake, mama yuko peke yake. Kuna michezo anayocheza nayo, maana mnacheza na sisi tunajisikia raha. Kakipatikana katoto tu, mna download michezo yote, mna save kwa watoto. Huchezi na mimi, unacheza na mtoto tu. Hey, hey. Mimi nimebaki pale naangalia tu, nawaza kwamba labda akimaliza kucheza naye atakuja kwangu. Nakuta mimi huji wala uchezi na mimi, mpaka naenda kulala uchezi na mimi. Hivi aliyewaambia hatutaki michezo nani? Na sisi tunataka kucheza. Amen. Barikiwe sana rafiki yangu. Na sisi tunataka michezo, na sisi tunataka ile michezo mnacheza na watoto, achiki chiki chiki chiki, achiki chiki chiki. Na mimi nataka unipige achiki chiki chiki chiki, chiki chiki chiki. Na mimi naitaka, sio watoto tu, na mimi nataka nicheze na wewe. Mnatuonea. Amen. Unasema mchungaji, kwani kibiblia hivi walijueje kwamba Abrahamu yule ni mke wake sio dada yake? Walijuaje wasomaji wa Biblia? Walijuaje? Maana pazia lilileta umbea, pazia likafunuka, wakakuta Abrahamu anacheza na Sara. Chiki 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 chiki, wakasema he, kumbe sio dada yake, ametudanganya, kumbe ni mke wake. Wakamwita wewe, kwani oh, niliogopa kwamba mtaniua, maana mke wangu ni mzuri sana, nikajua mtaniua. Lakini walimgundua alipokuwa anacheza jigi jigi jigi. Wanaume, eti hamtaki ajigijigi? Tunaitaka. Utanifanya niwahi nyumbani, niwahi kwa mke wangu, niwahi nikaiwahi ajigijigi, nikawahi kinyulinyuli. Ndio tunasikiaga raha mnapotuchezea chezea, unashika masikio najidai kama sipendi, acha acha, wakati moyoni nasema endelea na la pili la huko. Nani alikuambia michezo hii na utu uzima? Utoe kafara wazazi wako. Unafikiri wao wazazi wako hawakupenda pesa? Kwa nini hawakukutoa wewe? Wazazi wako wamekulea kwa tabu, kwa mateso, halafu leo wewe ndio unawaza kuwaua.
Mtafutaji asiye na Mungu ndani ni mtu hatari. Unawezaje kuua wazazi wako kweli? Alafu hivi utakuwa na raha gani? Una mali yenye damu za ndugu zako. Hivi hata ukiendesha gari kwa kafara za watoto wako, una raha na hiyo gari? Ukiishi kwenye nyumba ya kifahari ambayo hata ukiona rangi unaona kama damu ya mama yako, damu ya wazazi wako, damu ya watoto wako, unaishije kwenye hiyo nyumba ambako hakuna mtu anayekudai? Una amani kabisa. Ndio, yani moyo au kusudi. Ukinywa kasoda hakakusuti, lakini kama pesa za matambiko, pesa za kafara, hata soda unahisi kama unakunywa damu za watu. Ukila nyama unakuwa kama unakula nyama za watu. Ukilala unakuwa kama umewalalia watu. Ukifanya mambo ya maana unakuwa huna amani nayo. Naomba, dunia hii tuna maisha mafupi mno. Dunia hii tuna miaka michache. Dunia hii huwezi kuishi miaka mingi sana. Biblia imeshasema miaka yako ya kuishi ni 70. Ukivuka kidogo 80. Sasa hii miaka 80 itakusaidia nini? Wakati mulilima mpunga mmepata mamilioni, lakini mume wako ni binafsi, anajijali yeye. Yeye ndo anashona suti, yeye ndo viatu vya rangi, yeye ndo vitu vya maana. Wewe juhudi kuinama. Hatukimwomba mume wangu, unaenda mjini, kaniletee mafuta, sawa, anaenda kukununulia body line. Hivi kweli wewe ni mnyororo wa baisikeli mpaka kuletea body line? Umekuwa mnyororo wa baisikeli. Body line ya wazee wa miaka 70, ngozi imekakamaa, inakataa lotion, ndo wanapaka mibody line. Mtoto na miaka 40, 35, ngapi anakuleta mibody line? Mwambie mume wangu, mimi sio mnyororo wa pikipiki, unanileteaje mibody line hii? Na vumbi hili la mbalali unapaka body line. Alafu naanza kusema, oh, mke wangu hapendezi, mke wangu nilikosea kuoa. Hujakosea kuoa, unakosea kutunza. Ndio. Hakuna mwanamke mbaya duniani, hayupo. Mungu alichokifanya ni kumuumba mwanamke kumletea Adamu. Habari ya mwanamke kaeje ni kazi ya Adamu. Ndio, hakuna mwanamke mbaya duniani. Wanawake wote unaowaona barabarani kwamba hey, wameumbwa, hey, hawajaumbwa, wamegharamiwa. Yaani kuna mtu aliingiza mkono mfukoni akamweka sawa. Tunza mkeo. Hapa kaa tumafuta tuzuri, tugauni twa maana na ka perfume. Leo mkeo ananuka vikwapa kwa sababu hajawahi hata perfume hajui inakaeje. Alafu nasema mke wangu ananuka, mke wangu hapendezi, mke wangu amepauka. Hata shindwaje kupauka mipodi laini. Na wanaume wengine wabaili wanaleta hata imani za kishamba, eti ukipaka lotion we hizo za mwana wa dunia, we kwenda huko wewe. Yaani ina maana sisi tunaokwenda mbinguni ndio wa mibodi laini na mireisi.
Wachache wanaofikisha miaka 90. Tuna babu yetu mmoja ambaye yupo rais mstaafu, ndo ana miaka 90 na kitu, na yeye mnaona anasahau mpaka watoto wake.
Ina maana tunaokwenda mbinguni ndio wa kuvaa mitumba na viatu vimekaa upande. Ina maana mbinguni wanaenda waliochoka? Hapana. Mungu akikujalia, piga pamba, piga pamba za kueleweka, jenga nyumba nzuri ya kueleweka, pakaa mafuta na wewe unukie.
Anamuuliza mke wake, hivi yule mwanetu yule anaitwa nani vile? Wanamwambia mtoto wako mmoja sasa tayari ni rais Zanzibar.
Wenzako wakisema wao, wewe wanakung'ang'ania kwamba ni mnuso kidogo.
Ah, kumbe ni nani yule? Watoto wake mwenyewe. Lakini kwa nini Mwinyi ameishi miaka yote hiyo? Mwinyi ni kati ya wazee wasio na visasi moyoni. Ndio maana anaitwa mzee Ruksa.
Amen.
Nani saizi ni adui wa Mwinyi?
Yaani Mungu ametupa mali situhudumie, sio sisi tusihudumie mali.
Useme hapa tukushangae. Mwinyi anatembea Dar es Salaam peke yake, anafanya mazoezi, hakuna mtu anamwaza.
Mali situhudumie.
Anaweza kawa na mlinzi mmoja tu, hana shida. Lakini wewe mwangalie jirani yako, sura tu inaonyesha ana vinyongo na watu huyo. Wewe angalia tu sura yake ilivyojikunja, anavyojikunja utafikiri huyu na nani. Wewe angalia sura yake, unaionaje?
Unaionaje sura ya kamama yako kalivyo? Yani ndani humo ana vinyongo na mawifi, vinyongo mama mkwe, vinyongo waimbaji wenzake, vinyongo wa mama wenzake, hata wakivaa vizuri vinyongo, wakinenea vizuri vinyongo. Sasa utakosa kufa haraka wewe. Umebeba watu moyoni, moyo umeugeuza umekuwa funzo. Kila mtu, hata mimi niliposimama hapa unanionea kinyongo, utakufa wewe. Unanionea kinyongo mtu nakula kwangu, nalala kwangu, sina hakuna chochote kinachokusumbua, bado unanichukia. Kwanza tumeonana hapa hapa. Uliwahi kuniona live? Hasa unaanzaje kumchukia mtu ambaye hata hujawahi kumuona?
Saa nyingine mimi nawaambiaga watu, muombee mtu aende viwango vya juu ili wewe ubadili alipokuwa. Ndio. Unajua ukimwombea mtu kama Mwakasege afanye vizuri zaidi, ndio na sisi tutapata nafasi. Maana mahali wanapomwalika anasema niko Canada. Sasa kama yuko Canada, sasa nani atahubiri hapo sasa? Si ndio inabidi watafute aliye chini. Sasa basi tumuite Mgogo. Ya. Ndio. Nasema Mwakasege tunakuhitaji hapa, anasema oh, niko New York. Jamani, kwa hiyo hilo wiki tumekukosa. Kwa tunafanyaje? Mgogo. Yapo. Wanamtafuta tena, baba Mwakasege uje kwenye semina, niko Cape Town, South Africa. Hey, jamani, sasa tunafanyaje? Mgogo. Yep. Ndio unapata naweka nafasi. Kwa hiyo muombee aende viwango vya mataifa na mataifa ili wewe utawale Tanzania. Ndio, muombee Mgogo aende viwango na viwango ili wewe ubadili sasa semina za Hai, semina za wapi, maana yeye mara yuko Kenya, mara Nigeria, mara wapi, ili na wewe upande. Ukimwonea wivu mtu, maana yako unajichelewesha na wewe. Sasa kuna unafiki ambao unaendelea. Watu wana tena wengine bahati mbaya wamejiunga na magrupu kabisa ya WhatsApp. Wanatiana moyo, mtumishi ubarikiwe sana, Mungu azidi kukuinua. Akitoka WhatsApp, hey, huyo, hey, huyo, hey. Unamchafua mwenzako, unamchafua. Unafikiri sasa ukimchafua ndio mialiko utapewa wewe sasa? Unajua Mungu alivyo wa ajabu, watumishi ametuweka kila mmoja ni diet ya msosi maalum. Huwezi ukampata Mgogo mwingine kama huyu. Yuko unique. Mahubiri ya Mgogo ni unique. Wewe iga ufe. Nakwambia ukisema ngoja niseme haya maneno, mbona Mgogo anasemaga, wewe watakufungia hata kanisani. Mgogo na yeye ana upako wake. Kuna maneno hata akiongea magumu yanaeleweka. Kopi wewe, ongea haya haya nayoongea hapa, uone kama utaalikwa tena. Mungu ametupa watu kila mmoja. Wewe kama ni muhogo, kaa kama muhogo, wala mihogo wapo. Kama wewe ni kande, wapo wala kande. Kama wewe ni wali, wapo wapenda wali. Kama wewe ni ndizi, Wachaga, Wanyakyusa, wa Wahaya wapo watakula. Usijilazimishe wewe kande ukajikoboa kuwa mchele, bado utaitwa mahindi ya kukoboa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuona wivu kwa ajili ya huduma ya mtumishi, kwa ajili ya huduma ya mtu mwingine. Unaamua kumchafua, unaamua kumpakazia, unaamua kumsingizia. Siku moja watu fulani walikuwa wanamuulizia mtu. Anasema tunataka namba ya Mgogo. Akasema aje kufanya nini? Akasema tunataka awe na semina. Akasema Mgogo, mmekosa walimu kabisa. Akasema kwani ana matatizo gani? Akasema kwanza hasomi Biblia. Anasimama mimbarani bila Biblia. Eti toka nimefika hapa kuna siku nimesimama sina Biblia. Akasema mimi tangu nianze kumsikiliza hajawahi kusimama na Biblia. Unajua kitu gani kilikuwa kinamdanganya? Anashindwa kutofautisha kati ya somo la semina na clip.
Klipu ni punch, ni vipande kanakatwa kadogo, ngumi ya uso ambako kana dakika 5 lakini kanakutandika pale. Hakuna kifungu, hakuna maombi, hakuna mwaliko, ni ngumi unaanguka nayo ukatafakari. Yaani vijana wangu wanakata ile punch. Kuna mahubiri tumehubiri si jana si juzi, wameyakata wakatatupa mitandaoni, yamepata wasikilizaji kweli. Yaani wamekata kale ka punch. Sasa huwezi kusema mbona aka ka punch sijaona akisoma Biblia, sijaona. Kamekatwa katikati. Amen. Muuza miwa hauzi na mizizi, anauza mua uliokatwa. Sasa ile ni klipu, inakatwa inakatwa, ndo unaletewa mua 1000, mua 500. Usiseme mizizi iko wapi, majani yako wapi, ili nijue kama ni mua. Ukitaka mizizi na majani nenda shamba. Ukitaka usome vifungu njoo kwenye semina kama hizi, ndio utasoma Mathayo sijui na nani. Hapa mizizi na majani ndio utayakuta. Lakini kwenye klipu ni mua umekatwa, umewekwa kwenye kitoroli. Wenye akili punga mikono, msio na akili tuonane Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema moja, hasomi Biblia. Pili, yeye haombeaki, akihubiri anaondoka, anawacha watu wanaenda tu, hafanyi maombi, hasomi neno, ndio wakumwalika huyo. Sasa yule jamaa akasema, sasa kama hafanyi vyote hivyo, kwa nini ana mialiko mwaka mzima ratiba yake inakuwa imejaa? Hao wanaomuita wanamuitaje? Na sisi tunamuita hivyo hivyo. Wakaniita. Sasa siku ya kwanza tunasimama, nasema tusome. Sasa ha, mbona walisema hasomi? Tumemaliza, haya tuombe. Ha, kumbe naombea. Akasema labda leo, kesho, kesho. Ilipopita siku 3 akanifuata, akasema mtumishi, mbona hapo umefanya tofauti na kokoto tunakofanyaga? Nikasema nimefanyaje? Umesoma Biblia wakati walisema usomi, umeombea wakati walisema huombi. Mwingine akaniambia kuna siku moja vijana wakatuma mpaka maombi tuliombea, watu wanabilingika na mapepo. Mmoja akasema, kumbe unaombeaga mpaka na watu wenye mapepo, mbona uweki kwenye social media zako watu wa mapepo? Nikasema mimi sisikii fahari kumweka mtu anayebiringika na mapepo kwamba ni kitu cha fahari. Je, angekuwa dada yangu ningemweka? Angekuwa mke wangu anabilingika ningemweka? Unasikia raha gani kumweka mtu anabilingika na funuka mara kayuchi mara, unasikia raha gani? Angekuwa mke wako ungempa, nani? Huduma zingine tunazifanya hapa, lakini hatuwezi kutangaza mtu mitandaoni kwamba huyu ana mapepo. Wengine ni mabinti, wakimuona anabilingika, kuna kijana atakuja kumuoa. Tusiharibiane maisha. Muombe mtu afunguke, akishakuwa mzima atasimama kushuhudia. Amen. Lakini mimi sioni fahari kuweka watu ambao sijui umefanyaje, sijui mtu anatapika unamrekodi alafu unamweka hapo. Ni kweli wanasema ni ushuhuda kuonyesha nguvu za Mungu, lakini angekuwa mkeo. Najua huwezi kunielewa mpaka ubiringike wewe tukuweke uone utakavyoaibika. Ndio maana watu wengine mpaka wanaogopa kuja kuombewa. Anasema mtaniombea mtanani, alafu watu wote watajua. Hapana, kwa Mgogo njoo tutakuombea, hatutaanika kitu chochote.